Azimio la Mtwara. Sisi wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao majina yetu yameambatanishwa hapa chini, tuliokutana hapa Mtwara kati ya tarehe 4 hadi tarehe 6 Machi 2024 kwa niaba ya wanachama, wafuasi wanaotuunga mkono na kwa niaba ya Watanzania wote wanaopenda mageuzi ya kisiasa, kiuchumi na kijamii katika nchi yetu, tunasema yafuatayo. Namba 2. Tumechoka kuvumilia dharau na ukaidi wa Chama cha Mapinduzi wa kukataa madai ya haki na ya muda mrefu ya Watanzania ya kuipata na katiba mpya, mfumo mpya na wa kidemokrasia wa uchaguzi na mfumo bora wa kiuchumi utakaohakikisha kila Mtanzania anapata nafuu katika hali yake ya maisha, huduma bora za kijamii hususan afya, elimu, maji na umeme. 21. Ndugu wa Tanzania, mtakumbuka Tume ya Rais ya mfumo wa chama kimoja au vyama vingi vya siasa maarufu kama Tume ya Nyalali iliyoundwa na marehemu Rais Ali Hassan Mwinyi ilipendekeza kutungwa kwa katiba mpya na ya kidemokrasia kwa ajili ya Tanzania mpya ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tume ya Nyalali ilipendekeza pia kuundwa kwa mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi utakaokuwa na tume huru ya uchaguzi na sheria mpya na bora za uchaguzi zitakazohakikisha uchaguzi huru, wa haki na unaoaminika, yani free, fair and credible election. Aidha, Tume ya Nyalali ilipendekeza kufutwa kwa sheria zote za ukandamizaji na kutungwa kwa sheria mpya zitakazohakikisha kuwa kila Mtanzania anapata haki sawa ndani ya taifa lake. Serikali ya CCM sio tu imekataa mapendekezo haya ya Tume ya Nyalali, lakini pia imekataa mapendekezo mengi yaliyotolewa na tume nyingine zote zilizofuata ambazo iliziunda yenyewe. Serikali ya sasa ya Rais Samia Suluhu Hassan imekataa sio tu madai ya katiba mpya, bali pia imekataa mapendekezo yote ya Chadema na ya wadau wengine ya mabadiliko ya kikatiba na kisheria yaliyolenga kuipatia nchi yetu mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi wenye tume huru ya uchaguzi na sheria mpya za uchaguzi ili kuhakikisha wizi wa uchaguzi unakomeshwa na Watanzania wanapata viongozi waliochaguliwa kihalali katika uchaguzi huru, wa haki na unaokubalika. Kwa kukataa katiba mpya na mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi, chama kinachotawala kimeendelea kuiba kura na kuvuruga uchaguzi zote tangu tuingie katika mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1995, mwaka 2000, mwaka 2005, mwaka 2010, mwaka 2015 na zaidi mwaka 2020. Katika kipindi chote ambacho serikali imekataa mabadiliko ya msingi ya kisiasa, kikatiba na kisheria, hali ya maisha ya Watanzania imeendelea kuwa mbaya, mbaya na mbaya zaidi. Ufisadi, ubadhirifu, wizi wa fedha na mali za umma, utapanaji wa rasilimali za taifa letu umeongezeka mwaka hadi mwaka kwa gharama ya maisha ya Watanzania. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake wameendelea kujitajirisha na kuishi kwa anasa, anasa wao, familia zao na marafiki zao, huku wananchi wa kawaida wa Tanzania wakiishi katika lindi la umaskini mkubwa. Vipato halisi vya Watanzania, wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyakazi wa kuajiriwa na wa kujiajiri, wamachinga, bodaboda, wachimbaji wadogo wadogo wa madini na makundi mengine yote vimeendelea kushuka. Thamani yao ya maisha imeendelea kushuka mwaka hadi mwaka, huku maskini wao kwa ujumla wao ukiongezeka. Mamilioni ya Watanzania hasa vijana wameendelea kuishi bila ajira na hivyo kuwa mzigo mkubwa kwa familia zao na kwa jamii katika ujumla wake. Bei za bidhaa na gharama za maisha na huduma zote muhimu, chakula, Maji, umeme, afya, usafiri, malazi zimepanda sana na kuongeza ugumu wa maisha kwa Watanzania. Watanzania wametishwa mzigo mkubwa wa kodi, tozo, ushuru, ada, kikokotoo ambao kwa pamoja umepunguza vipato vyao na kuwadidimiza zaidi katika umaskini na maisha magumu. Ndugu wa Tanzania, mlango mmoja ukifungwa, mlango mwingine unafunguliwa. Ndugu zangu, Chadema itaendelea kuunganisha nguvu za Watanzania wote kwa kushirikisha vyama, makundi mbalimbali ya kijamii katika hatua hii muhimu ya mapambano ya kidemokrasia katika nchi yetu. Tunaendelea kuitaka serikali ya CCM kusikiliza, na sisitiza, tunaendelea kuitaka serikali ya CCM isipuuze sauti za wananchi. Mwalimu Nyerere aliwaonya na sisi Chadema tunawaonya, waache kiburi na dharau kwa taifa, wasikilize na kuheshimu maoni na matakwa ya Watanzania wote, ili hatimaye tujenge taifa lenye haki, uhuru, demokrasia ya kweli, maendeleo ya wote na utengamano wa taifa.